Yes, karibu tena wewe mpenzi mfuatiliaji wa ukurasa huu. Kama vile ambavyo tumekuwa tukiendelea kuenjoy matukio mengi sana ambayo yakiendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii, basi na katika hili tuendelee kushiriki pamoja kuangalia ni namna gani mambo haya yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Ni issue nzima kati ya Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango na Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam. So kumekuwa na mabishano ambayo yamekuwa yakiendelea katika social networks mbalimbali kutokana na makontena ambayo yameshikiliwa pale bandarini kwa kushindwa kulipa kodi, na kodi ambayo yanadaiwa makontena hayo ni zaidi ya bilioni 1. So inaonekana kabisa imekuwa ni hali tete, na baada ya ishu hii kuwa kubwa katika mitandao ya kijamii, Mheshimiwa Makonda alionekana kujibu ishu hii ya makontena na kudai kwamba endapo makontena hayo yakipigwa mnada, basi ambaye atayanunua makontena hayo atapata laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu makontena hayo yalilenga kuwapa huduma waalimu wa mkoa wa Dar es Salaam na yeye alipokea msaada kutoka kwa watu wa nje. Na kauli hiyo ilitoka kwa Mheshimiwa Paul Makonda baada ya kusikika kwamba makontena yale yanapigwa mnada na thamani zile zilizokuwemo. Basi na Mheshimiwa Mpango naye akaja kuyajibu yale yote ambayo yalikuwa akisikika, ambayo aliyajibu Mheshimiwa Makonda kutokana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea. Mheshimiwa Mpango alizungumza na waandishi wa habari na kudai kwamba amejizuia sana kujibizana katika mtandao, so imefikia wakati natakiwa aseme hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, hivyo vitu vyote vinaenda kutokana na sheria ambavyo inasema, na akamwamuru kamishna ambaye anafuatilia masuala haya ya bandari afanye kama vile sheria ambavyo inataka kufanya, apige mnada mpaka mwisho pale ambapo wateja watapatikana, na kama hawatapatikana wateja, waziri huyo atafanya mpango wa kuzigawa hizo thamani kulingana na vile ambavyo itafaa na kupeleka katika mashule kama ambavyo ilidaiwa huu ni msaada wa mashule, basi utapelekwa katika mashule mbalimbali na si tu kwa mkoa wa Dar es Salaam. Hayo ndiyo ambayo aliajibu Waziri Mpango baada ya kwenda kufanya ziara katika bandari ya Dar es Salaam na kutembelea na kuona thamani zilizobebwa katika makontena hayo. So hayo ndio mambo yanaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Unaweza kuacha comment yako hapo chini, ni nini wewe unafikiria kuhusiana na majibizano haya kati ya Mheshimiwa Paul Makonda na Waziri Mpango ambaye ana dhamana ya wizara hii ya fedha na mipango. Unaweza kuacha comment yako hapo, lakini pia usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo takuwekea katika ukurasa huu. Endelea kuenjoy na mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka time nyingine. Ciao. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo nitakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.